Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Nadhani tukiwa tunazungumzia vilabu bora Afrika, tunazungumzia vilabu vile ambavyo vinafanya vizuri zaidi katika kimataifa zaidi, tukiangalia katika kombe la shirikisho huku pia na kombe la klabu bingwa Afrika. Kwa mwaka 2020 tumeshuhudia mashindano haya yakianza na ambayo yanamalizika mwaka huu, mwaka wa 2021. Tumeshuhudia vilabu mbalimbali vikipigania nembo za timu zao. Tukiangalia timu ya Simba kutokea Tanzania, ni timu ambayo imewakilisha taifa la Tanzania vizuri, japo imekuja kuishia hatua ya robo finali na kuondolea na klabu ya Kaizer Chiefs kutokea South Africa. Lakini vilabu vingine tumeona vimepambana, vimepigania nembo zao. Mwisho wa siku kila klabu inapata kile ambacho imekipigania. Lakini leo nilikuwa nazungumzia nafasi nne ambazo zimepatikana kwa msimu ujao, msimu 2021 2022, ni nafasi za timu za Tanzania kushiriki kimataifa. Hapa ni timu mbili kushiriki klabu bingwa, lakini pia na timu nyingine kushiriki kombe la shirikisho. Ya msimu ujao timu za Tanzania zitakuwa nne ambazo zitawakilisha taifa la Tanzania. Kwa msimu huu zilikuwa ni mbili pekee, ni Simba ambayo ilikuwa klabu bingwa ambayo imeishia robo finali, lakini na timu nyingine ilikuwa ni Namungo ambao wao walikuwa wakishiriki kombe la shirikisho walioishia hatua ya makundi. Ya ndo kama ilivyo. Moja kwa moja nitaomba nikusomee taarifa kuhusiana na vilabu, jinsi gani vilabu vya Tanzania vinne msimu ujao vitashiriki kimataifa na nafasi hizo zimepatikanaje na vilabu gani ambavyo vimechangia nafasi hizo kupatikana. Utashangaa ikitajwa klabu ya Young African. Nitaomba ujue mambo yote haya, kwa nini Yanga nayo inatajwa miongoni mwa klabu ambazo zimechangia katika vilabu vinne kupatikana kwa msimu ujao kushiriki kimataifa. Klabu ya ASC Jaraaf ya Senegal imetolewa kwenye mashindano ya kombe la shirikisho na klabu ya Coton Sports ya Kameruni kwa goli la ugenini baada ya siku ya jana kushinda kwa magoli 2-1, yani 2-1, huku mchezo wa mkondo wa kwanza ilifungwa goli 1-0, 1-0 nchini Cameroon. Baada ya klabu ya ASC Jaraaf kutolewa, nchi ya Senegal imebakisha pointi 15 huku Tanzania ikibaki na pointi 27.5 baada ya Simba Sports Club kutolewa robo finali na Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini. Sasa rasmi Tanzania inapeleka timu 4 msimu ujao baada ya kuwa na pointi 27.5 ambazo haziwezi kufikiwa na nchi yeyote. Asante Yanga Sports Club, asante Namungo FC, asante Simba Sports Club, hongera TFF na TPLB. Yeah. Lakini mwandaa taarifa hiyo anamalizia kwa kusema hivi, watu wanauliza why ongera Yanga Sports Club? Kwa sababu kwenye pointi 27.5 mwaka 2017 2018, yani msimu wa 2018 2017, klabu ya Yanga Sports Club iliweza kuiwezesha Tanzania kupata pointi 1 katika kimataifa, huku Simba Sports Club mwaka au msimu wa 2019 2020 Simba Sports Club ilivuna pointi 9 ambazo ni sawa na pointi 10, huku Namungo FC kwa msimu huu 2020 2021 imevuna pointi 2.5 ambazo ni sawa na pointi 12.5, huku Simba Sports Club kwa msimu huu 2020 2021 imevuna tena pointi 15 ambazo ni sawa na 1 kujumlisha 9 kujumlisha 2.5 kujumlisha 15 ni sawa na pointi 27.5. So Simba Sports Club wamechangia pointi 24. Ya Simba Sports Club wamechangia pointi 24 kwa Tanzania kupeleka vilabu vinne kimataifa kwa msimu ujao, huku Yanga ikichangia pointi 1 na Namungo FC ikichangia pointi 2.5. Huo ndio mchango wa Yanga, Simba, Namungo ya kwa ajili ya msimu ujao, timu za Tanzania kupeleka vilabu vinne. Lakini namalizia na posti moja ya utani awani, baadhi ya mashabiki wa Simba na Yanga wakitaniana. Huyu anasema hivi, kuna mechi inakuja ambapo Yanga atalazimika kumshangilia Simba ili amfunge Azam azidi kujihakikishia nafasi ya pili, nafasi ambayo itampeleka kushiriki CAF Champion League. Sema kimeumana. Anaweka emoji za kucheka. Nitaomba na hiyo nizungumzie ili uelewe zaidi, ni kwamba Simba Sports Club kwa sasa wako nafasi ya kwanza na probability kubwa Simba watachukua ubingwa wa ligi ya Vodacom Tanzania. So wao moja kwa moja wanakwenda kushiriki klabu bingwa, lakini timu ambayo itapata nafasi ya pili ndiyo inaenda kushiriki klabu bingwa, huku nafasi nyingine, nafasi ya tatu na Ya nne hizo zinaenda kushiriki shirikisho. Yanga kwa sasa wako nafasi ya pili, lakini kama Yanga akishindwa kwa Simba, yani Yanga akipigwa na Simba na Azam wasipoteze mchezo katika michezo ambayo watakutana na timu nyingine kabla ya kukutana na Simba, basi Azam watakuwa nafasi ya pili. So ile mechi ambayo Azam anakutana na Simba, inabidi Azam apigwe na Simba ili Yanga irudi nafasi ya pili ijihakikishie kushiriki klabu bingwa. Lakini kama Azam inaipiga Simba katika zile mechi za mwishoni, basi moja kwa moja Azam itakuwa nafasi ya pili na yenyewe inaenda kushiriki klabu bingwa, huku Yanga na timu nyingine zikienda kushiriki shirikisho. So unaambia kwamba kuna mechi ambayo mashabiki wa Yanga wataishangilia Simba ili Simba iishinde Azam, ili Azam wabakie nafasi ya tatu au washuke ili Yanga wenyewe wabakie nafasi ya pili. So unaambia kwamba kuna siku mashabiki wote wa Yanga wataishangilia Simba, ndio siku hiyo mashabiki wa Simba wanatania upande wa Yanga. Unahisi haya yamekaaje? Share kwenye upande wa comment in the comment section. See you next. Bye bye.